Isa, 1 2 3. Asante.
Hiyo ni
Sawa.
Mnanijazia madude kibao. Ishafika.
Hapajaonekana lakini.
Tuko hewani tayari. Sasa naona ngoja basi mara moja.
Hali zenu, karibuni sana waandishi wa habari wenzangu. Na nashukuru sana kwa kuja katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Lengo ni kutoa taarifa mbalimbali hasa kuhusiana na ziara ya Marekani na vile vile ziara ya Uganda ambayo tumerudi jana. Lakini nadhani kama mnavyoona mbele yangu, ni watambue tu Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula ambaye ni waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Vile vile tunaye Emmanuel Tutuba ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, yule pale. Mheshimiwa Profesa Godius Kahyarara, katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mnaweza mkamuita mzee wa Royal Tour. Dr. Catherine Joachim, yeye ni mkuu wa kitengo cha kuimarisha mfumo wa afya. Vile vile tunaye ndugu Amos Nko ambaye ni kaimu mkurugenzi bodi ya utalii. Na ningependa tu kumtambua Balozi Swahiba Mndeme, yuko pale mbele, yeye ni mkurugenzi wa Ulaya na Amerika kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na vile vile Balozi Mindi Kasiga ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika. Na vile vile nakutambueni nyie ndugu waandishi waalikwa wa habari. Walio mbele yangu, lengo ni kwamba nitasoma taarifa fupi, nitajitahidi niifupishe, ni ndefu sana, mambo ni mengi sana, lakini nitajitahidi niifupishe, halafu maswali yote kwa kuwa ndo wataalam wataweza kuyajibu. Kwa hiyo mtasikiliza mkiwa na maswali, baada ya mimi mtaweza kuuliza maswali yenu. Kwa hiyo tutaanzia ziara ya Uganda ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara yake ya kwanza ya kiserikali nchini humo tarehe 10 na 11. Mafanikio ni yapo mengi. La kwanza kama kawaida ni uhusiano na ushirikiano. Kama mnavyojua tuna uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kuimarisha suala hilo. Lakini vile vile suala la kiuchumi, ukuaji wa biashara baina ya Tanzania na Uganda. Na kuna mambo ambayo wamekubaliana katika ziara hiyo. La kwanza, Uganda imeingia makubaliano kwamba italeta tani 10,000 za sukari ili kukabiliana na upungufu wa sukari ambao upo hapa nchini. Na kwa kuongezea tu kwamba takwimu za mamlaka kukusaidieni ya mapato Tanzania zinaonyesha kuwa mauzo ya bidhaa kutoka Tanzania kwenda Uganda yameongezeka kutoka shilingi bilioni 111.7 mwaka 2015 na mpaka mwaka 2021 ni shilingi bilioni 631.4 bilioni. Lakini kwa vile vile jambo jingine ambalo wamekubaliana kwa upande wa gharama za usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Uganda. Kwa hiyo kuanzia mwaka mpya wa fedha, yani tarehe mosi Julai, Tanzania imekubali kupunguza gharama za usafirishaji wa usafiri wa barabarani hususan malori ya mizigo katika barabara kuu hasa kutoka Mutukula hadi Dar es Salaam kwa safari nzima ilikuwa dola 500, lakini baada ya mazungumzo ya muda mrefu wamekubaliana kwamba Uganda italipa dola za Kimarekani takriban 144. Pia walifurahishwa maanake kuna wakati njia ya usafirishaji wa mizigo kupitia Ziwa Victoria kutoka Mwanza hadi Port Bell Kampala sasa hivi imeimarika na shughuli zinaendelea kama kawaida. Katika upande wa sekta ya afya vile vile wamekubaliana kushirikiana. Kwa wenzetu Uganda tayari wana kiwanda kwa muda hivi ambacho kinatengeneza dawa za kufubaza ukimwi ARVs. Kwa hiyo Tanzania katika siku za usoni ina mpango sasa ARVs vile vile inunue kutoka nchini Uganda. Hayo yote ni katika kushirikiana na nchi za Afrika Mashariki. Kwa upande wa nishati pia kuna makubaliano, kuna hati imesainiwa ya ushirikiano ya ujenzi ya kusafirisha umeme ya kilovolt 400 kutoka Masaka nchini Uganda hadi mkoani Mwanza. Kuna mambo mengi sitoweza kuyasema yote ambayo imekubalika Uganda, lakini kama mtakuwa na maswali mtaweza kufafanuliwa zaidi. Tukija kwenye swala la ziara ya Marekani ambayo ilianza kuanzia tarehe 14 Aprili mpaka tarehe 26 mwaka huu. La kwanza kabisa ilikuwa mkutano wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alikaribishwa Ikulu White House na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, naye ni mwanamke wa kwanza katika nafasi hiyo tangu Marekani iwe. Na kabla ya hapo nadhani mlishuhudia wakati ule kulikuwa na mazungumzo ya awali, lakini kikubwa hasa makamu huyo wa rais alizungumzia swala la jinsi ambavyo Tanzania inadumisha demokrasia, ukuaji wa uchumi na vile vile mapambano dhidi ya COVID-19.
Na kubwa hasa ambalo alimpongeza hasa kwa swala la afya ni swala la Mheshimiwa Rais kupambana na afya ya mama na mtoto. Na vile vile kwa sisi Tanzania, kama mnavyojua, kuna mambo mengi ambayo tunafaidika kutoka kuwa na uhusiano na Marekani, hasa kupitia shirika la msaada la USAID, na yapo mengine ambayo kwa mfano PEPFAR, PMI, Feed the Future na MMC. Kwa hiyo tukizungumzia zaidi kuhusu COVID-19, hasa wakati huu Tanzania ilipata dozi milioni 4.9 ambazo serikali ya Marekani iliipa Tanzania hasa kwa ajili ya chanjo. Ndio jambo moja ambalo Tanzania ilifaidika. Kuna kama nchi 11 ambazo zilifaidika na Tanzania ilikuwa moja wapo. Tukizungumzia biashara na uwekezaji, serikali ya Marekani imeahidi kwamba ushirikiano wa swala hilo utaendelea kupitia biashara na uwekezaji, na kuna jambo moja ambalo lilipendekezwa ambalo mtapata maelezo zaidi ya makubaliano ambayo yanaitwa Open Skies Agreement. Wanachopendekeza, ambapo pande mbili zimependekeza kwamba kuwe na ndege ya moja kwa moja direct kutoka Marekani hadi Tanzania. Kwa hiyo itaongeza watalii, itaongeza uwekezaji, itaongeza wafanyabiashara wa pande zote mbili, lakini kuna taarifa za ziada ambazo mtapewa. Kwa upande wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, serikali ya Marekani wao wamesema kwamba iko tayari kutoa utaalamu wa ushauri kuhusu ujenzi huo wa bandari ya Bagamoyo endapo serikali ya Tanzania itahitaji. Tukija kwenye swala la kisiasa, hali wameridhishwa na hali ya kisiasa inavyoendelea, hivyo wanaona ni muhimu kuendelea kushirikiana na Tanzania katika masuala hayo. Vile vile wazungumzia hali ya usalama katika ukanda wa kusini mwa Sahara. Kama mnavyojua kwamba maeneo mawili zaidi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Msumbiji, ambayo ndio kidogo yana changamoto, lakini Rais Samia aliwaeleza kwamba Tanzania ni sehemu ya SADC na majeshi yetu yako hapo kupitia SADC, na vile vile Tanzania ilikubali kuwa kituo cha SADC cha kupambana na ugaidi ambacho tayari kinafanya shughuli zake hapa Dar es Salaam. Na mwisho kabisa katika mazungumzo hayo wamezungumzia mipango ya MCC na Feed for Future ambayo imesaidia Watanzania wengi sana. Kwa hiyo kuna dalili njema kwamba hapo siku za usoni fedha za MCC zitaendelea kutolewa hapa Tanzania. Vile vile katika ziara hiyo, hapo ilikuwa ni Washington DC, na vile vile alikutana na wakuu wa Benki ya Dunia na shirika la fedha duniani IMF, ambapo alikutana na rais wa Benki ya Dunia David Malpass. Kwanza walifanya mahojiano live na vile vile wakawa na mazungumzo kadha. Kwa kifupi, kuna mpango mzunguko wa fedha unaitwa AIDA 19 chini ya Benki ya Dunia ambayo walishatoa dola za Kimarekani bilioni 2.1 na mpaka sasa zimeshatumika dola za Kimarekani bilioni 1.9. Kuna miradi kadhaa ambayo nitawapa baadaye, waandishi wa habari mtaweza kuzielewa. Ziko kama miradi minane ambayo tayari zimeshaanza kufanyiwa kazi. Kuna miradi ya kidijitali, shule za msingi nataja tu chache, kuna barabara, kuna upande wa sekta ya nishati na mengine mengi. Kwa hiyo kutokana na muda sitozitaja zote, lakini vile vile kulikuwa na ombi la fedha nyingine hapo hapo Benki ya Dunia. Kama ikipatikana tena fedha kutakuwa na miradi mingine ambayo itakamilishwa. Lakini vile vile upande wa kilimo, kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais yuko makini sana katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo Benki ya Dunia imeonyesha iko tayari kutoa fedha kadhaa kama dola za Marekani milioni 120 ili kufadhili sekta hiyo ya kilimo chini ya mradi ambao unaitwa ASDP 2. Na IMF mliona vile vile aliweza kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa IMF. Tunajua kwamba walitoa pesa za COVID vile vile takriban dola za Kimarekani milioni 567.25 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 1.3 za Kitanzania. Hizi zime nyingi ambazo zilisaidia sana zaidi ya kijamii. Kwa hiyo kwa mfano shule 15,000 zilijengwa, za 12,000 zilikuwa za sekondari na 3,000 zilikuwa za msingi au shikizi. Na vile vile kwenye sekta ya afya ziliingizwa fedha hizo ambazo zilinunua mashine za x-ray na MRI, magari ya kubebea wagonjwa, uchimbaji wa visima, Na vile vile sehemu ya fedha hiyo ilitumika kuimarisha sekta ya utalii. Kama tunavyojua, wakati wa COVID sekta ya utalii iliathirika sana. Huyo mkuu wa IMF Bi Kristalina vile vile amepokea maombi mengine ambayo tumeomba fedha takriban dola za Kimarekani bilioni 1.1 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 2.5. Hizo ni za mkopo wa masharti nafuu ambazo zikipatikana zitakuwa kwa muda wa miaka 3. Naambiwa hapa kwamba tayari hiyo timu, maanake walisema waishughulikie haraka, wazungumze baina ya na Tanzania. Hiyo timu imeshafika, iko hapa, na ifikapo Alhamis huenda tukajua majibu yote kama wanakubali au la, lakini dalili inaonekana ni nzuri. Vile vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alihudhuria mkutano wa US Chambers of Commerce ambapo hapo wamekutana na wawekezaji wakubwa kutoka makampuni makubwa sana ya Marekani. Hapo ndo sehemu ambayo ya kujiuza sekta zako zote za utalii, madini, viwanda, kilimo. Kwa hiyo wakati huo vile vile kuna hati mbalimbali za makubaliano MOU, Memorandum of Understanding, ambazo zilisainiwa. Na kufafanua tu kwamba kuna makubaliano au utiaji saini baina ya serikali zote mbili, yani Marekani na Tanzania. Kuna baina ya sekta binafsi kutoka nchi zote mbili na kuna baina ya sekta binafsi na serikali. Kwa hiyo mtaona kwamba kulikuwa na utiaji saini wa nani mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni vigezo hivyo. Kwa hiyo jumla ya fedha ambazo zilisainiwa wakati huo thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 5.04 ambayo inatarajiwa kutoa ajira takriban zaidi ya 300,000. Kwa hiyo sitotaja zote, nitakupeni orodha, lakini nitataja chache. Kuna makubaliano baina ya TanTrade ambayo ni mamlaka maendeleo ya biashara Tanzania ambayo iko chini ya Wizara ya Uwekezaji na US Chamber. Au wametia hati ya makubaliano ambayo yanalenga kupanua wingo wa biashara, kuongeza ushirikiano baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na Marekani na mengine mengi. Makubaliano baina ya Taifa Group ya Tanzania ambayo ni kampuni kubwa tu na vile vile Northern Feed Company ya Marekani ambayo na uwekezaji katika sekta za kilimo na vile vile biashara. Wao lengo lao kubwa ni kuendeleza kilimo cha kisasa katika nafaka. Na katika huo mradi wana mpango wa kuwekeza kiasi cha dola za Kimarekani kati ya milioni 500 mpaka dola bilioni 100. Na maeneo nitataja tu machache ambayo mradi utazingatia. Wanataka kulima tani 200,000 za ngano, tani 100,000 ya sukari, tani 150,000 za mafuta ya alizeti na vile vile kilimo cha ethanol pamoja na maharage ya soya. Na hiyo inatarajiwa katika kipindi cha mwaka mmoja tayari uzalishaji uwe umeshafanyika. Mengine baina ya CTI ya Tanzania pamoja na Corporate Council on Africa, vile vile wao pia ni kukuza uwekezaji katika viwanda vidogo vidogo, vikubwa na vile vile vya kati. Lengo hasa kubadilishana uzoefu na kujenga uwezo na vile vile kupanua fursa za ujuzi katika kubuni na kusimamia uendeshaji wa viwanda na mengine mengi. Makampuni mengine, kuna mikataba miwili ya uwekezaji kwa kampuni Investment Limited, hiyo ni kampuni ya Marekani na Hong Kong wanashirikiana, na vile vile kampuni ya Wabi International Limited ambayo hiyo ni kampuni ya Wamarekani. Wao wanataka kuendeleza uwekezaji kwenye mnyororo wa thamani katika sekta ya utalii. Kama nilivyosema, makampuni yako mengi sana, na wao binafsi makampuni hayo mawili yana mpango wa kuwekeza dola za Kimarekani milioni 350. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitotaja kampuni zote. Kuna ziara ambayo Mheshimiwa Rais hakuhudhuria, lakini wawakilishi wake, yani mawaziri wake walihudhuria Dallas, Texas. Kikubwa wao ni swala la hile ambalo nilitaja mwanzo la Open Skies Agreement, ya kwamba kuwepo na ndege ya moja kwa moja kutoka Dallas mpaka Tanzania au Tanzania kwenda Dallas. Kwa hiyo na makubaliano ni kwamba katika kipindi cha miezi 6 tayari makubaliano yao yameshafanyika, hizo safari zimeanza. Vile vile Mheshimiwa Rais alitembelea Wisconsin. Huko ni masuala ya afya. Kuna taasisi inaitwa SC Johnson ambayo inashughulika na utafiti wa masuala ya wadudu ambao wanaeneza maradhi, hasa kwa mfano mbu na kadhalika, ambayo imehudhuriwa vile vile na waziri wa afya Na wataalamu wengine wa afya. Wao utafiti wao hasa magonjwa kama malaria, dengue, Zika, chikungunya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nia yao wao ni kuja kushirikiana na Tanzania na wamekubali, bado hawajasaini lakini wamekubali kusaini hati ya makubaliano itakayowezesha ujenzi wa zahanati kwenye halmashauri zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Vile vile wameahidi kusaidia kuimarisha miundombinu katika chuo cha udhibiti wa wadudu wanaodhuru na waenezao magonjwa ambacho kipo Muheza mkoani Tanga. Kwa hiyo kuna hilo vile vile, lakini watashirikiana na wataalamu wetu wa hapa Tanzania, taasisi za utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR na taasisi ya afya ya Ifakara. Hao hao SC Johnson vile vile wanachakata, tuseme wanakusanya na kuchakata plastiki. Kwa hiyo wameshafanya Indonesia na Brazil, wangependa kuja na Tanzania tushirikiane nao katika swala hilo. Mwisho kabisa ningependa kuzungumzia kidogo tu kuhusu Royal Tour. Najua mmeshaisikia sana, lakini nadhani mnajua kwamba tulimaliza uzinduzi rasmi jijini Dar es Salaam, lakini kila mmoja anaruhusiwa sasa hivi kwa sababu ziko kwenye televisheni zote, ziko YouTube. Na lengo hasa ilikuwa ni kuitangaza Tanzania hasa Marekani na sehemu nyingine duniani ili kuvutia wawekezaji na watalii zaidi. Kama tunavyojua, Royal Tour ni makala maalum, ni documentary ambapo anayehusishwa ni mkuu wa nchi ambaye yuko madarakani, sio aliyestaafu. Kwa hiyo aliyeanzisha hii ndio lengo lake lilikuwa hilo, kwamba akiwepo mkuu wa nchi akaitangaza nchi inaweza kuvutia zaidi wawekezaji na kadhalika. Mpaka sasa ni nchi 9 ambazo zimeshawahi kufanya makala hayo au documentary hiyo ya Royal Tour, na katika bara la Afrika ni Rwanda na Tanzania ni ya pili, lakini nchi nyingine ni Jordan, New Zealand, Poland, Mexico, Ecuador, Peru, Israel na kama nilivyosema Rwanda na sasa Tanzania. Najua wengi walikuwa wanauliza wadhamini walikuwa nani, lakini nitarudia tena ambapo tayari imeshajibiwa. Imetokana hasa na michango ya sekta binafsi, hasa utalii, biashara, viwanda na sekta za huduma. Faida zipo nyingi, wengine wataelezea zaidi, lakini kwanza imeitangaza Tanzania. Sio kwamba ilikuwa haijulikani kabisa, lakini imejulikana zaidi na wengi wanaanza kuiangalia. Hasa nadhani mnajua watu wengi wana Amazon duniani, wana Apple TV wanapata, na pale pale Marekani takriban channel 350 zimeweza kushuhudia uzinduzi huo, kwani mnakumbuka tulifanya uzinduzi New York, vile vile Los Angeles na hapa Tanzania Arusha, Zanzibar na Dar es Salaam. Na wakati huo, mbali na hiyo, Mheshimiwa Rais aliweza kukutana na wawekezaji wakubwa sana katika sekta za utalii, biashara na filamu ambao wameahidi wangependa sana kuja Tanzania. Kwa hiyo dalili zinaanza kuonekana. Mlima Kilimanjaro tunajua kila mara tumekuwa tukilalamika kwamba haujulikani uko wapi. Kwa hiyo angalau sasa hivi itakuwa sio tena nchi jirani, lakini wamefahamu kwamba uko Tanzania. Tanzanite wengi sasa hivi ndio wamefahamu kwamba Tanzanite iko nchini Tanzania peke yake. Na vile vile utunzaji wa misitu, kama mlivyoona kuna sehemu pale kipande kidogo kilichoonyesha baadhi ya misitu Ngorongoro, ambapo kimeshawavutia shirika la Carbon Credit na kuahidi kutoa fedha kwa ajili ya uhifadhi wa msitu. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo kuna mengi ambayo yalifanyika, sitotaja yote. Mheshimiwa Rais alikutana na diaspora, yani Watanzania wanaishi ughaibuni, amekutana na wafanyabiashara wakubwa, watu ambao wako kwenye tasnia ya filamu na kadhalika. Kwa hiyo mpaka hapo mimi nadhani imetosha, nisizungumze sana. Kama mna maswali yoyote naomba myaulize. Tutapokea maswali matatu, kila ambaye anahusika katika sekta atakuja tajibu, tutauliza mengine matatu. Karibuni sana. Maswali tafadhali. Karibu. Naomba utuambie jina lako na umetoka chombo gani cha habari tafadhali.
Asante. Naitwa Kisa Daniel, natokea East Africa TV. Swali langu ni kuna taarifa za kuwepo kwa phases nyingine za Royal Tour. Je, itakuwepo baada ya muda gani na utaratibu utakuwaje? Zitashutiwa nyingine au ni material yaliyoshutiwa awali? Asante.
Asante sana. Swali jingine tafadhali, angalau tuchukue matatu kwanza kwa kuanzia.
Asante. Kwa jina naitwa John Bukuku kutoka Kutoka fushangweblog.co.tz. Kwanza kabisa ningeanza kwa kumpongeza Rais kwa kazi zote ambazo anafanya kwa ajili ya kuendeleza mambo mbalimbali katika nchi yetu ya maendeleo. Lakini swali langu najielekeza kwenye miradi ya kimkakati. Kwenye ziara ya Uganda umezungumza vitu vingi, lakini ningependa kusikia pia mwendelezo wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Chongoleani Tanga, labda nao unaendeleaje na hatua zimefikia wapi mpaka sasa?
Asante sana kwa swali hilo. Lingine la tatu.
Mimi naitwa Sulemani Msuya, niko gazeti la Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Umezungumzia swala la impact ya Royal Tour ni kuwepo kwa watalii wengi, na imesema kwamba mpaka 25 kuwa na watalii milioni 2.5, lakini ujio wao unaendana na uwekezaji. Na sasa natafuta connection. Tumeanza kuwaita watalii kabla hatujawekeza pa kuwafikisha. Hili mmejipangaje kama serikali? Kwa sababu wanaweza waje wengi alafu waanze kusema malazi sio bora. Na ukienda kwa wenzetu, mfano kule Misri, wanaozungumzia hawana vitu ambavyo ni valid, yani huwezi kukuta simba, lakini wamewekeza kwenye mahoteli zaidi. Hivyo watu wanaenda kuangalia mapiramidi, lakini wanafikia sehemu za kufikia nzuri. Lakini swala la pili, labda kwa sababu mwenyekiti wa Royal Tour yuko hapa, mpaka sasa hivi anaweza kutuambia impact ya Royal Tour inaweza kuwa na watu wangapi wamefuatilia hili tukio tangu lizinduliwe Marekani mpaka sasa, ili kuanza kuona mwelekeo chanya kama nchi. Lakini swala dogo la mwisho ni swala zima la Royal Tour. Mimi nibahatika na mimi kuiangalia kupitia YouTube yote, lakini nashukuru mimi nilibahatika serikali nikasoma na serikali ikanisaidia kidogo, nikasoma nikaelewa content. Kuna Watanzania 70% ambao naamini hawajaelewa content ya yale mazungumzo ya Mr. Peter na Rais. Ni wakati gani tutatarajia kwamba ile tafsiri sahihi ya ile Royal Tour inakuwa kwa jamii yote inaielewa kwa urahisi?
Shukran sana Selemani Msuya. Kwa hiyo ningependa kabla hatujajibu maswali ya Royal Tour, naona kidogo yako mengi, ningependa kumkaribisha Balozi Mulamula kwa hili la ujenzi wa bomba la mafuta. Karibu sana Balozi.
Asante sana Zuhura. Naomba nianze kwa kuwasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nipende kuwashukuru sana ndugu zetu kutoka vyombo mbalimbali vya habari, na tumekuwa tunasubiria hii fursa, maanake kila baada ya ziara huwa tunapata fursa ya kuwahabarisha. Kwa hiyo nimshukuru Zuhura kwa kuweza kutukutanisha leo, na huwa anasema ni vizuri mkiyapata live. Kwa hiyo kuhusu ziara ya Uganda ameeleza vizuri, lakini kufuatia swali kuhusu tuko wapi na bomba la mafuta, naomba niwafahamishe kwamba wakati wa ziara kulikuwa na mkutano maalum ambao uliandaliwa na wadau kutoka sekta ya mafuta na gas, lakini ikiwepo wale ambao wanasimamia huu mpango wa EACOP wa bomba la mafuta. Madhumuni ilikuwa ni kumpa briefing, kumpa mrejesho Mheshimiwa Rais wetu kwa upande wa Uganda, kutueleza wamefikia wapi. Lakini bahati nzuri kulikuwa na meneja wa mpango mzima wa ujenzi wa bomba, naye ambaye alieleza. Lakini pia kwa upande wetu Mheshimiwa Rais alifuatana na naibu waziri wa nishati, lakini pia na mkurugenzi mtendaji mkuu wa TPDC, ambao kwa kifupi kwa kweli tuko pazuri. Kwa upande wa kwetu shughuli imeanza. Walituonyesha maeneo ambayo sasa hivi yameshaanza kuwa cleared, lakini kubwa zaidi Ni kwamba serikali yetu na serikali zote mbili zimeweza kulipa compensation ya wananchi ambao walikuwa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa upande wetu nadhani imekamilika, lakini pia kwa upande wa Uganda inabidi wajenge refinery ambayo nayo ujenzi umeanza. Kwa hiyo mimi nimefarijika hata mimi kuweza kupata kujua tulikofika, kwa kweli inaenda mwendo kasi, na hivi karibuni wamesema wataanza kutangaza nafasi za ajira katika level ya wataalamu, katika level ya management. Na mnajua mradi huu unasimamiwa na kampuni tatu tanzu ambayo ni Total ya Ufaransa na ya Wachina, lakini pia kwa upande wetu sisi ni TPDC, manake serikali zote mbili kupitia hayo mashirika yetu ya mafuta tunanunua share. Kwa hiyo upande wetu tumeanza, namuona mkuu wa katibu mkuu hazina yupo, tulielezwa tumeanza kulipa tayari kununua wanaita isa. Kwa hiyo ambayo ni muhimu, manake ilikuwa kwamba commitment ilikuwa lazima tuchangie pia kwa upande wetu, pamoja na hayo makampuni kuwekeza, lakini nchi mbili hizi ilikuwa inabidi tuchangie. Kwa hiyo nayo iko inaenda vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi nasema tuko vizuri sana sana sana, na nani yetu mikoa ambayo inahusika imeweza kuchangamkia na kuweza kutoa hizo, nasema kwamba sana sana ilikuwa ni kupata ardhi, manake katika hiyo inaita vurugu, lakini ya uwekezaji ilikuwa inahitaji nani kubwa ya ardhi. Wenzetu wa Uganda bado kidogo wako na katika majadiliano ya kupatikana hiyo ardhi, lakini kwa upande wetu sisi tuko vizuri. Kwa hiyo naomba niishie hapo na kuhakikishia kwamba mradi kwa kweli unaenda vizuri sana. Asanteni.
Asante sana Balozi Mulamula. Na sasa basi naomba nimkaribishe Dr. Abbas ajibu baadhi ya maswali ya Royal Tour, na wengine watakuja kuzungumzia kuhusu swala la uwekezaji. Karibu.
Habari za asubuhi. Unajua tumetoka kwenye uzinduzi wa Royal Tour. Kwa hiyo kule tushazoea kusema Royal Tour oye. Sasa hapa sidhani kama inaruhusiwa, lakini niseme tu Royal Tour oye. Asanteni sana. Nashukuru kwa maswali mazuri na nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa kushiriki jambo hili muhimu sana la kuitangaza nchi. Na kama ambavyo mmeuliza, nitaeleza baadhi ya mafanikio kidogo, lakini mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu amezungumza vizuri tu eneo hilo. Kwa kifupi sana, kutoka East Africa, hatua zijazo za Royal Tour ni zipi? Labda niseme Mheshimiwa Rais juzi wakati wa uzinduzi wa Dar es Salaam aligusia kwamba tutaendelea hii ya kwanza ambayo wananchi wanaendelea kuiona na inaenea duniani sio ya mwisho, lakini muktadha wake ulikuwa kwamba baada ya hii ya kwanza Royal Tour tunayoiona sasa kutembea zaidi duniani, huko mbele tutakuwa na version nyingine. Kwa hiyo tutairuhusu hii kwanza itembee vya kutosha, siwezi kusema itachukua muda gani, lakini tutapima kiwango cha dunia inavyoipokea na impact tunayoipata, kisha tutakuwa tayari kuendelea na matoleo mengine ya Royal Tour. Labda niseme tu Royal Tour tunayoisikia ya Tanzania iliyorekodiwa, ile tunayoitembeza ambayo inasambaa duniani kwa sasa ina dakika 57, kwa ni sali moja, lakini kuna material au kuna content, maudhui kwa ujumla ambayo kwenye program ya Royal Tour yamechukuliwa na hayajatumika. Yako material ya zaidi ya saa 40 tunayo. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais akasisitiza kwamba huko mbele kila baada ya muda tukifanya tathmini tutakuwa tunatoa toleo jingine, kwa sababu sekta, maeneo katika nchi yetu yaliyochukuliwa ni mengi zaidi kuliko ambayo tumeyaonyesha. Kwa hiyo kamati itafanya tathmini. Tuahidi tu wa Tanzania ni kwamba material bado ipo ya kutosha. Hili la miundombinu nafikiri ilikuwa lina connect Na masuala ya Royal Tour, lakini wako wataalamu hapa, yuko katibu mkuu uwekezaji atalizungumza zaidi na mwakilishi wa Wizara ya Utalii yupo. Je, wakati tuna promoti na kutangaza nchi, wawekezaji, watalii waje, miundombinu, sekta zetu za huduma zimefikia wapi? Nafikiri hilo ni waachie wenzangu walijibu. Lakini Bwana Msuya ulizungumzia lengo la watalii, umesema milioni 2.5, kusahihi ni milioni 5 kwenye mpango wetu wa maendeleo wa tatu, lakini pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwenye mikakati ya sekta ya utalii. Lengo letu ni watalii kufikia watalii milioni 5. Na mi kwenye hili niseme tu, impact ya Royal Tour itakuwa sehemu ya mikakati mbalimbali ambayo nchi yetu inaifanya kwenye sekta mbalimbali katika kuitangaza nchi yetu, kwa sababu kwenye kutangaza nchi, hatua moja inatimiza wajibu wake, inaungana na hatua nyingine. Kwa hiyo sisi tunaamini Royal Tour kwa mpangilio wake kama tulivyoelezwa itakuwa na mchango wake kwenye kuelekea hiyo milioni 5. Labda uliuliza pia manufaa mpaka sasa ya Royal Tour, niseme ni ngumu na isingekuwa vyema 2 wiki 3 za programu hii kuzinduliwa. Kwa hiyo manufaa kamili zaidi tutakuzidi kuyaeleza huko mbele, lakini kuna kitu tunaita hanging fruits, yani yale matunda ambayo yako chini kabisa kwenye mti. Labda machache niseme, tayari Royal Tour kama ulivyosema inaendelea kuonekana duniani, na kwenye television za Marekani tunakaribia television 300 hivi katika zile 350 wanaendelea kuonesha, na kila television inayoonesha, taarifa tulizonazo ni kwamba viewership, wenzetu wana vipimo vya kiutafiti kupima watu walioangalia.
And Pemba.
Kwenye kila television ilikoonyeshwa Royal Tour, rating, kiwango cha wanaoangalia ni kikubwa kuliko Royal Tour nyingi sana tulizoelezwa hapa ambazo zimefanyika huko nyuma. Kwa maana yake kuna interest kubwa sana ya watu kuifuatilia Royal Tour yetu. Kwa maana yake tunaona ufuatiliaji ni mkubwa. Lakini Royal Tour yetu tunavyoongea tayari iko Amazon, tayari, lakini na hapa nchini nafahamu tumeshaisambaza kwenye vituo vyote vya television na baadhi nashukuru wameanza. Niliona juzi usiku Clouds wameanza, jana tumeletewa ratiba ya vituo kama viwili vitatu vya hapa nchini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inazidi kusambaa huko huko duniani. Leo nilikuwa naangalia kwenye TripAdvisor, mtandao mkubwa sana duniani, Royal Tour imeingia kule na kila mtu aliyosoma alitoa alama ya 5. Nafikiri kuna mtu mmoja tu ametoa alama ya 4. Maana yake ni content inayoendelea kukubalika sana duniani. Lakini ukizungumzia manufaa ya haraka haraka pia ameyataja mkurugenzi. Kuna ile Mheshimiwa Rais amekutana na wawekezaji wa sekta kubwa tatu. Sekta ya utalii, amekutana na top 5 wawekezaji wakubwa watano kwenye sekta ya utalii duniani, ni kwa sababu ya Royal Tour. Amekutana na wawekezaji au wadau wa sekta za biashara zaidi ya 30, akiwepo meya wa New York pale New York Marekani. Hawa wote ni watu wakubwa na wana maeneo mbalimbali ambayo watakuja kuwekeza Tanzania, ni kwa sababu ya filamu ya Royal Tour. Akiwa LA, Los Angeles, Mheshimiwa Rais alikutana na wadau wakubwa wa sekta ya filamu na sanaa, na akafika hatua ya kutembelea moja ya studio kubwa duniani ya Paramount Studios. Wote wale wanataka kuja Tanzania kuwekeza. Kwa hiyo haya unaona ni manufaa ya haraka haraka ambayo wakati Royal Tour ndo kwanza tu inatembea duniani, kuna watu kusikia tu kwamba rais wa Tanzania ametoka ofisini, amekwenda mtaani, amekwenda mabondeni, amekwenda kwenye milima kutangaza nchi yake. Ile interest tu tayari imeleta huo mvuto mkubwa. Nafikiri kama nimemaliza maswali yako Msuya, yalikuwa hayo, lakini la mwisho lilikuwa kuhusu 70% ya Watanzania unasema yale maudhui hawayaelewi labda kwa sababu ya lugha, si ndio? Nafikiri kuanzia juzi Dar es Salaam tumetoa toleo la Royal Tour lenye nukuu za Kiswahili. Kwa hiyo angalia picha afu soma chini, utapata tu Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea nini. Lakini mwisho niendelee kusisitiza bado hii ni aina ya maudhui kama ilivyo yenye lengo la kwanza la kuwafikia wageni nje ya nchi yetu.
Kwa hiyo Watanzania tumewaongezea pale caption, lugha muhimu na kubwa pale ni Kiingereza ili dunia iweze kutuelewa. Nafikiri kwa hatua hii niwashukuru sana. Nashukuru sana.
Shukran sana Dr. Abbas. Ningependa kumkaribisha sasa hivi Profesa Kahyarara ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kujibu swala la uwekezaji. Halafu na ndugu Amos Mko naye kutoka Bodi ya Utalii utaongezea nyama hapo.
Jamani, habari za asubuhi. Swali langu ni dogo, tumejiandaaje? Kwanza nianze kwa kuwashukuru wenzangu waliotangulia. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kwetu sisi. Uwekezaji na biashara ni wanufaika namba moja. Royal Tour inaitisha wawekezaji, inaitisha watalii, inaitisha wafanyabiashara. Kwa hiyo wote wanakuja katika njia moja. Ongezeko la watalii litaendana na linaendana tayari na ongezeko la uwekezaji. Zile 5.04 bilioni zilizosemwa hapa ni wale wawekezaji ambao walijitokeza kusaini hati za makubaliano mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba kuna wawekezaji wengi zaidi katika sekta hii ambao wanakuja, na ni jibu la tumejiandaaje. Watalii wataongezeka au wanaongezeka, na wawekezaji wataongezeka au wanaongezeka. Na kwa takwimu tulizonazo kwa hivi sasa, idadi ya uwekezaji na wawekezaji wanaoingia Tanzania haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo kazi hiyo ni kubwa ya kuwapokea na kuhakikisha kwamba kweli wanawekeza katika eneo ambayo itatusaidia la kukidhi haja ya muda mfupi na muda wa kati ya uwekezaji. Sasa kwenye tumejiandaaje? Kwanza kesho tuna kikao kikubwa sana na wadau. Tumeshapita kwa wadau wote na tumekubaliana kila watu wame take stock katika eneo walilonalo, kuangalia vitu gani vinaweza vikafanyika ndani ya muda mfupi. Wadau ni watu gani? Kwanza kuna wenye mahoteli. Si kweli kwamba hoteli zetu ni 100%. Wanahesabu watasema wenzetu watu wa utalii, occupancy rates hatujafika 100%. Kwa hiyo ile immediate hata wakiongezeka leo au kesho, kesho kutwa, bado tuna space. Lakini kitu kingine wanasema watalii hawaji kwa siku moja. Kitakachoongezeka labda ni zile frequencies za kulalia vitanda ndio zitafikisha hizo milioni 2, milioni 3, milioni 5 na kuendelea. Lakini kitu kingine, kuna wawekezaji na wengine wamesha saini mikataba, wana teknolojia mbalimbali, wanaona kwao ni fursa. Kuna ujenzi ambao unafanyika ndani ya muda mfupi, tayari wameshajialign na wengine wameshaanza kuulizia zile huts. Kuna hivi vibanda wanaojenga vibanda tunaita huts, kuna tents. Wapo watu wa namna hiyo. Kesho tutawasikiliza na tutaangalia zile plani ambazo wanataka kutupatia. Kuna watu wana zile wanasema fabricated buildings tayari wameshajitokeza na wenyewe tutawasikiliza. Kwa hiyo katika kujiandaa ni kupitia ile michoro yao, utayari wao na muda wao. Lakini stock nyingine ambayo tumefanya, kuna mahoteli ambayo yapo yamefungwa nchini na ni mengi tu. Hata Dar es Salaam hapa kuna mahoteli yamekaa muda mrefu yamefungwa. Wenzetu wa utalii wameshaanza hiyo kazi na sisi tumeanza hiyo kazi. Kuna mashirika ya umma, NSSF inaongoza kwa kumiliki mahoteli ya kitalii ambayo ni ma white elephants. Mengine sio white, yanaweza kuwa ni green au yellow, ambayo yanawezekana. Wana hoteli ya nyota 5 yuko Mwanza, nadhani ndio the best upande wa kutoka southern kupanda huko juu. Ipo tayari karibu 90% na kitu. Tutaonana nao kesho, watatueleza ni lini hoteli itafunguliwa. Wanajenga jengo zuri refu hapa Dar es Salaam la Mzizima, ndani kuna hoteli ya nyota 5, inawezekana. Ndani ya jengo lililopo sasa hivi NSSF kuna hoteli nyota 4 au 5, watatueleza watu wa utalii. Kwa hiyo maandalizi sisi tumefanya ni ku take stock na kuhakikisha vitu vilivyopo vinaweza vikatumika ndani ya muda mfupi, vitakavyoendelea vitaendelea. Na bahati nzuri mkurugenzi ametoa katika wale wawekezaji wa sekta ya utalii, wale Dia Investment na Wabi ni wawekezaji wakubwa sana duniani. Ile walisema wanafanya testing, wanasema value chain Northern Circuit, wanazungumzia Southern Circuit, lakini vivyo wanazungumzia expansion kutegemeana na spidi itakavyokuwa. Walikuwa wataki kwenda live sana kwamba wanataka kuingiza shilingi ngapi, wamesema dola milioni 350. Ile ni za kuanzia, lakini watasema baada ya kuona ukubwa wa lile soko na kitu gani kinaendelea. Lakini vile vile mkataba tulio sign Dallas Ile Open Skies Agreement, nadhani swali linaweza likarudi. Kuna vitu kama vitano chini pale, lakini mojawapo ni katika utalii. Wanalenga utalii, kujihusisha katika uwekezaji katika utalii, katika kuongoza watalii na kuexchange information za utalii. Ndio maana wanazungumzia kuwa na ndege za kuruka moja kwa moja kutoka Dallas mpaka Tanzania, lakini wakiwa wametarget sekta ya utalii na mizigo kwa kuna maeneo kama hayo. Kingine ambacho tumejiandaa nacho, tunaongea na wenzetu wa uhamiaji, tunafikiria kuwa na kitu tofauti watalii, wawekezaji wanapoingia pale airport. Tunaonaga kuna kibao watu wa SADC, labda wa diplomats, kama itawezekana, maana ni mazungumzo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi, maandalizi ni makubwa, yanakwendana na kasi ya kumonitor nini kinachoweza kutokea ndani ya muda mfupi na tumejiandaa vipi, lakini watoe wasiwasi kwamba ni kitu ambacho wizara husika zote tayari zinasaidiana katika kulifuatilia na kuweka mikakati. Kwa hiyo kwa kifupi, nilipenda niishie hapa, lakini kwetu sisi kama nilivyosema, uwekezaji ni wanufaika wakubwa wa ziara hii. Tunaona wawekezaji wanaongezeka kwa spidi kubwa na kwa volume kubwa, na tunataraji kama tutakwenda hivi kwa kasi hii, basi ile Vision 2025 tutaikamilisha kama tulivyofikiri. Asanteni sana.
Shukran sana Profesa Kahyarara. Naomba ndugu Amos Nnko, kaimu mkurugenzi bodi ya utalii, naamini una la kuongezea hapo kabla hatujachukua maswali machache sana, maanake muda unatutupa mkono.
Asante sana, asante sana mwanahabari. Na mimi niendelee pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa taarifa ambayo ametupatia hapa, msemaji wa Rais na wenzangu viongozi, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wameshazungumza kuhusu yale mliokuwa mmeuliza, lakini ongezee tu kidogo, na hasa kwenye upande wa uwekezaji, na hasa kulikuwa na concern kwamba tumeanza kufanya promotion ya kuongeza idadi ya watalii, lakini je, miundombinu sasa ya kukidhi idadi kubwa ambayo inatarajiwa. Lakini pia niseme vile vile ungeweza kuanza na kwa mfano kuongeza miundombinu ya utalii, lakini usiwe na watalii, bado nayo ingekuwa ni concern. Kwa hiyo lazima hivi vitu vyote viende kwa pamoja, na ndio maana Katibu Mkuu Profesa amezungumzia kuhusu hali ya uwekezaji katika maeneo hayo. Lakini pia niseme wakati msemaji wa ofisi ya Rais anazungumza hapa, amezungumzia habari ya fedha ya 1.3 trillion ambayo Tanzania ilipatiwa na kwamba sekta ya utalii pia ilikuwa imefaidika na fedha hii. Kwenye upande wa sekta, fedha hii pia ilianza actually kufanya maboresho makubwa sana kwenye miundombinu ya utalii, ikiwemo upande wa barabara. Kwa mfano kwenye mbuga zetu huko ambako watalii watakwenda, kulikuwa na shida kubwa sana ya barabara, hasa kufika kwenye eneo lenyewe. Lakini fedha hii ambayo tulipatiwa imeshafanya kazi kubwa sana kuweka zile barabara ziwe katika hali ambayo itapitika kirahisi. Lakini vile vile Profesa amezungumzia habari kuhusu malazi kwenye upande wa hotels na yote hayo Wizara pia ya Maliasili na Utalii na yenyewe inaendelea na program maalum ya kuhakikisha kwamba huduma zote ambazo wanapaswa kupatiwa watalii watakaofika kwenye nchi yetu zikiwemo za malazi na hata usafiri. Unajua watalii wakishafika wanapotua kwenye hizi entry points zetu, wengine watatumia usafiri wa barabara, wengine watatumia usafiri wa magari, lakini pia wengine watatumia usafiri wa ndege. Na mnafahamu jinsi ambavyo serikali imeendelea kuimarisha sana usafiri wetu wa anga pia ili nao uweze kufacilitate. Lakini vile vile kuna issue pia sasa ya kuengage private sector kwenye upande wa utalii. Kama unavyofahamu kuna association inaitwa TCT. Hii ni Tourism Confederation of Tanzania, ambayo private sector sehemu kubwa sana ya hawa wadau wa utalii, TATO ambayo ni Tour Operators Association, HAT, Hotel Association of Tanzania na wadau wengine wote. Wizara iko kwenye hatua ya kuwa engage hawa watu vya kutosha, kwa sababu hao ndio watu wa huduma sasa za utalii na wenyewe waweze kufanya sehemu yao.
Kwa hiyo na mengine mengi ambayo yanaendelea kufanyika kwenye mambo haya. Lakini pia jambo kubwa sana ambalo pia profesa amezungumzia hapa pia ni kuhusu uhamiaji. Na juzi Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Pindi Chana alikuwa anatu challenge pale bodi ya utalii, alikuja ili pia watalii wanapofika kwa mfano pale ile as a clearance wanapofika kwenye entry point, utaratibu wa kufanya clearance yao uwe ni wa haraka lakini madhubuti ili waweze kuelekea, kwa sababu kama watakuwa wame stage kukaa hapa siku tatu, ziwe ni siku tatu effectively au 4 au 5 kwa ajili ya utalii na sio kwa kufanya vitu vingine ambavyo vitawachelewesha. Kwa mambo yote haya yameshapangwa vizuri, yanaendelea kuratibiwa, miundombinu yote inaendelea kuboreshwa na huduma zingine zote ambazo zinatakiwa kwa upande wa kuhudumia watalii. Asante sana.
Shukran sana Dr. Amos. Kwa bahati mbaya muda umeenda, nimeona mkono mmoja ulinyoshwa pale, labda haraka haraka swali moja tu la haraka, kwa sababu tunatakiwa kumaliza saa 6 kamili. Kuna mmoja alinyoosha mwanzo kabisa kule, ngoja tuone na yule muda umeenda, balance eh?
Yes, naitwa Kevin Matandiko natoka gazeti la Mwananchi. Nilitamani kufahamu kutoka kwa katibu uwekezaji, biashara na uwekezaji, amefafanua akasema kwamba sasa hivi kuna hoteli ambazo zimeanza kufunguka. Nataka kufahamu kwa kama wizara itakuwa imefanya tathmini kuangalia shughuli za kiuchumi kwa namna gani zilikuwa zimefungwa na sasa hivi zinafunguka kwa kiasi gani, thamani ya jumla ya zile shughuli ambazo zilikuwa zimeshafungwa kwa kipindi labda cha miaka kadhaa iliyopita. Lakini hapo hapo pia nitamani kufahamu kama wameshafanya ile uchambuzi wa performance investment labda kwa kipindi cha miaka 5 ili tuweze kujua kwamba ni maeneo gani ambayo yana changamoto zaidi na yanafanyiwa kazi. Kwenye upande wa Royal Tour nitaka kufahamu
Hilo la tatu, sio?
katibu ni nyongeza.
Hatuna muda, hatuna muda.
Kwenye upande wa Royal Tour katibu ameeleza akasema kwamba watahitaji kufanya tathmini na ni vigumu sana sasa hivi kuweza kuangalia manufaa yake. Nitaka kufahamu katika kipindi ambacho labda kwa hizo Royal Tour 8 ambazo zimefanyika huko nyuma, tulifanya study zozote zile ili kuweza kuangalia pengine impact yake itakuwaje, au tumejaribu kuangalia nchi yoyote ambayo sasa hivi imeshaanza kuonyesha matokeo ya hiyo Royal Tour? Nataka kufahamu katika eneo hilo tafadhali. Asante.
Haya, siahidi kwamba utajibiwa yote, maanake tuna dakika 3 tu, lakini nitajitahidi. Profesa, karibu Kahyarara, karibu sana, tuna dakika 3.
Asante, nitajitahidi kuyajibu yote, sio mengi, mawili matatu. Kwanza shughuli za kiuchumi ambazo zilikuwa zimefungwa na sasa zimefunguliwa karibu sasa hivi, ambazo zimefungwa sio sababu za kiserikali. Wengi walikuwa wanadaiwa na mabenki na nini, lakini zile ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu tulizokuwa tunazifahamu nyingi zimefunguliwa. Kwa Arusha nadhani unafahamu kuna mahoteli kama ile Ngurudoto, Naura Springs yote yamefungwa. Kesho tutapata sababu za msingi. Kuna kamati ilifanya kazi, kesho wanatupa taarifa. Kwa hiyo kesho tutakuwa na muda mzuri wa kujibu hilo swali. Kama tumefanya tathmini miaka 5 iliyopita kwenye investment, kwa kweli tulikuwa tumerudi nyuma sana. Kwa wastani ile FDI, foreign direct investment kwa Tanzania ilikuwa ni 1 billion per year. Lakini kuna miaka tulikuwa tunakwenda below mpaka milioni 600, milioni 700, lakini kwa performance ya mwaka mmoja imefika bilioni 8. Of course imeongezeka na miezi kidogo, lakini ukikata katika miezi roughly sio chini ya bilioni 5. Yani that's a lot. Ndio maana nikasema sijawahi kuiona katika tangu tumepata uhuru. Ndio kitu nilichokuwa nakizungumzia kwenye swala la performance. Lakini nimezungumzia vitu ambavyo tunaangalia vingine vimekuwa ni changamoto kubwa, ilikuwa ni urasimu, na kazi kubwa imefanyika ndani ya muda mfupi. Tutahamia kwenye electronic single window for investment, mwekezaji kuonana na watu. Tulikuwa tunazungumzia one stop shop center, tumeifanya kwa muda mrefu, lakini imeshindikana. Watu wanajaa katika chumba kimoja pale TIC, wizara unakuta wizara ya ardhi iko pale, watu wa TANESCO, watu wa NEMC, lakini sasa zote zinaingia katika app moja. Hiyo kazi imekamilika karibu 90% na kitu imeshakamilika. Tumesaidiwa na wenzetu wa Trademark East Africa.
Itaondoa urasimu katika kiwango kikubwa sana, kwa 80% na kuendelea. Itabaki kazi ndogo tu ya hizo paperwork. Kwa hiyo hiyo tuna uhakika itaondoa changamoto nyingi. Changamoto nyingine kubwa ni mambo ya ardhi, na kwenyewe tumeingia huko. Tumeshapata support kubwa kuwa na land bank ambayo ni easily accessible. Mtu anapokuja hata huko anapotoka anajua ardhi ipo au haipo, anaweza akasearch mwenyewe electronically. Hiyo kazi ndio imeanza kama phase ya pili baada ya kukamilisha kuunganisha mifumo mingine yote ya BRELA, ANIDA na kadhalika. Kwa kifupi ningependa niishie hapo. Asante.
Asante sana Prof. Naona umetiririka hasa kidogo. Dr. Basi, naona kulikuwa na swali moja labda tulijibu haraka haraka. Alafu Balozi Mulamula amemwambia sana dada pale, kwa hiyo tutamruhusu. Haya, karibu.
Swali lilikuwa rahisi tu kwamba tulifanya tathmini ya nafikiri nchi nyingine 8 ambazo zilishiriki kwenye Royal Tour na walipata manufaa gani. Ni ngumu mimi kusemea nchi nyingine kwa maana walipata manufaa gani, lakini manufaa ya Royal Tour yako obvious, yani ni rahisi kuyaona. Mimi katika hizo nchi 8, mimi binafsi nimeziangalia Royal Tour zao zote na nimevutika kwenda nchi zote, na kuna nchi moja nitakwenda mwaka huu kwa uwezo inshallah nilojaliwa, na kuna nchi nitakwenda mwezi mwakani. Kwa maana yake ni kwamba ni programu ambayo inaleta mvuto wa aina yake. Lakini kwa maana ya Tanzania, kama nilivyosema tayari unaona kuna vitu hata kabla haijasambaa sana vimeshaleta mvuto. Nisisitize hili DPC kidogo nisamee, kwenye wale matajiri au wawekezaji watano Mheshimiwa Rais ambao amekutana nao Marekani, wale ni namba 1 kwenye kila eneo. Amekutana na tajiri namba 1 anaye mwenye meli nyingi za kifahari duniani. Amekutana na tajiri namba 1 anayewekeza mahoteli mengi duniani. Amekutana na tajiri namba 1 mwenye theater za kuonyesha filamu nyingi zaidi duniani. Niendelee kusema. Kwa hiyo unaona tayari Royal Tour inakuwa na impact, na mimi nitaisemea zaidi ya nchi yangu kuliko mataifa mengine. Asante sana.
Asante sana Dr. Basi. Dada, swali lako la mwisho tafadhali.
Asante. Naitwa Mariam Mziwanda, natokea Uhuru Media Group. Swali langu ni moja tu kwa Wizara ya Utalii, ukiwemo zile taasisi zake za Bodi ya Utalii. Tunataka kujua kama tutapata idadi kamili, hoteli ngapi za utalii zitafufuliwa na zile mpya ambazo zitajengwa Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kufufua sekta ya utalii kupitia hii Royal Tour. Je, kiasi gani Bodi ya Utalii na wizara kwa ujumla imewashirikisha wadau hususan wale wa usafirishaji na waongoza utalii katika kuhakikisha wanaondoa urasimu na watalii wetu wapate kufanya utalii bila changamoto zile zisizokuwa na tija?
Asante sana. Na hisi swali la kwanza lilishajibiwa na Profesa Kahyarara. Labda jingine hilo la pili, sijui ndugu Nko ungependa kulijibu la wadau. Au Dr. Abbas, yoyote ambaye angependa kujibu.
Asanteni tena kwa maswali haya mawili, lakini nitajikita zaidi kwenye hili la pili, jinsi ya ushirikishwaji wa wadau wa utalii kwa ajili ya kuondoa urasimu, kurahisisha mambo yaende smooth. Hili pia nilizungumzia pale mwanzoni. Wadau wa utalii wako chini ya umbrella inaitwa Tourism Confederation of Tanzania. Huko utakuta Tour Operators Association of Tanzania, Hotel Association, wale tour guides, watu wote ambao wanahudumia watalii wako chini ya TCT. Na tangu tulipoanza masuala haya ya Royal Tour na kwenye sehemu zote mbili, kwa mfano tulipokwenda Arusha kwa ajili ya uzinduzi na hapa Dar es Salaam, wadau wote wamehusishwa kikamilifu, wanafahamu ni kitu gani kinaendelea, na baadhi actually walisafiri mpaka kwenda nchini Marekani na walishirikishwa na serikali actually ili waone jinsi ambavyo response inaendelea. Kwa hiyo kwa kweli wameshirikishwa na wataendelea kushirikishwa, na nimesema kwamba katika hata katibu mkuu hapa Profesa katibu mkuu viwanda, uwekezaji na biashara amesema kwamba kesho kutakuwa na kikao kikubwa chenye maana sana, na sehemu ya watu walioalikwa katika kikao hicho ni hao wadau wa utalii. Lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii nayo pia imeandaa programu maalum ya kuwa engage Wadau wote wakiwemo hao ambao ndio critical, jinsi ya kwenda. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba huduma kwa watalii zinaboreshwa na zitakuwa timely na kuna kuwepo na efficiency katika kudeliver hizo service ambazo tunazitegemea. Asante sana.
Shukran sana ndugu Amos, nadhani maswali yote yameshajibiwa. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuja kwenye mkutano huu. Bila shaka majibu yenu yote nadhani mmeridhia yamejibiwa. Naona watu hamjauliza sana kuhusu malaria, naona hamtaki kujua wala plastiki. Katibu wa fedha yupo hapa vile vile, lakini haina tabu. Nashukuru sana Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula kwa kuwepo hapa. Bwana Emmanuel Tutuba ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Profesa Kahyarara Godius, katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Hassan Abbas ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na ndo ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati, ni mwenyekiti wa kamati ya Royal Tour. Dr. Catherine Joachim, mkuu wa kitengo cha kuimarisha mfumo wa afya, na vile vile ndugu Amos Nnko ambaye ni kaimu mkurugenzi bodi ya utalii, na nyinyi waandishi wa habari wenzangu, nashukuru sana na asanteni sana kwa kuwepo. Kidogo tuna kamchapalo hapo kidogo baada ya mkutano huu. Karibuni sana.